Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na shughuli za uchumi, ningependa kuambia wale wabunge wetu ambao wako kwa kamati ya mediation ya kutatua suala la pesa mgao wa counties shilingi bilioni 465 vile imependekezwa na Senate, ya kwamba wabunge wetu, you belong to counties, lazima mutetee masuala ya ugatuzi. Pesa ambazo National Assembly ilipatiana kwa counties zote 47 ni shilingi bilioni 405. So sisi kama governors wote hatujafurahi bajeti ambayo ilipitishwa wiki iliyopita, kwa sababu ni bajeti ambayo inagandamiza ugatuzi. Ndiposa tunasisitiza wale wabunge wetu ambao kwa mediation committee na senators ambao tunaunga mkono wakiongozwa na senator wa Nairobi ambaye ni Secretary General wa chama kubwa cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, tutilie mkazo zile mediation ambazo inaendelea ili counties zipewe haki ya pesa ambazo ni shilingi bilioni 465. Huo ndio msimamo wetu kama magovernors wote na mimi kama mwenyekiti wao wa kamati ya fedha. Mwisho kabisa, ningependa pia kuambia serikali kuu kupitia kwa National Treasury ya kwamba shughuli za ugatuzi zinatatizika kwa sababu pesa hazijatoka kwa serikali kuu kuja hapa. Shilingi bilioni 64 ambazo tunadai serikali kuu za mwezi wa 5 na mwezi wa 6 bado hazijafika hapa. Tungependa National Treasury through my brother waziri wetu wa National Treasury FCPA John Mbadi to make sure you release 64 billion Kenya shillings ili zije hapa tufanikishe shughuli ya ugatuzi na tuletee watu wetu maendeleo ili kutimiza ndoto za kuleta maendeleo mashinani.